Ongei mambo ya Moses Kuria. Moses Kuria umeanza kupima watu manze. Sasa unaanza kutuambia sijui nini, umeingia Azimio. Chana na ufala, wachana kuwatundura vijana. Umeanza kututundura sasa. Watu ulikuambia utulie kwako usome gazeti. Wachana kwanza ati kutuambia umeingia na hiyo chama yako ati Azimio ndio ati utuoneshe ati uko na line up na sisi. Wewe unatuchocha sana. Sisi tulikuambia utazega ukizeganga. Venye ulitolewa kwa ile gava, zega ukizeganga hiyo design Moses Kuria. Enda utulie kwako uongojie miaka zingine ngovo, uendelee kutulia tu hapo.
Gogo ni nini?
Wewe endelea tu kutulia hapo, uongojee kiti ya gavana. Ukuje uone kama utaipata Kiambu, kama utapata, rudi tu kwako uendelee kuchimba shamba zako, shake zako. Utulie tu hapo hivyo na matunda zako na kuku zako. Ukisoma hizo gazeti hapo, kama hata kupee, we tulia tu kwako. Lakini mimi tumekuambia hiyo mambo ya kutundura hapo, chana kwenda kuchocha kina nani Kalonzo pale na kina Martha, ukiwaambia ati sijui nini. Umeishi tu pale hivyo hivyo, ndio ulichocha kina Ruto ukawaambia ati sijui nini nini, mwisho unaona walikuja wakakuchuja wakakwambia uzege. Wachana kukuja hapa tena ati kwa ground unaanza kutusima media. Unajua unajionanga juu kitusi media, unajiona umeshakuwa nini? Umeshakuwa oria wa Kikuyu. Hapana, kuna kitu kaa hiyo. Cha mimi nikwambie ukweli. Hiyo ni uongo unakuanga nayo. Hiyo ni kujidanganya, unajidanganyanga in your life Moses Kuria. Moses Kuria wachananga kujidanganya kabisa. Na alafu kitu kingine nataka nibonge kwa wase wenye wana nini? Wenye wanajaribu kusegesha Gachagua.
Kusegesha.
Haiwezi. Gachagua wachaneni atulie pale. Hata kama Kalonzo unaita Gachagua kuja hapo, ati mbanje na yeye.
Kusegesha.
Hatuoni iki make sense. Wachana huyu amalize miaka yake ngovo. Mkuje mpatane kwa ground sasa. Mjue ni nani atakuwa deputy, nani atakuwa prezo. Saizi bado wachana kujiuza Mount Kenya. Mnajua Mount Kenya ni ngumu kukuitikia. Wachana hiyo kujidanganya. Kama hatukuitikia Rao, we ni nani? Rao mwenyewe ndio hatukumuitikia Mount Kenya.
Kwa hivyo mlifanya ile kitu mnajua.
Wewe utakuwa nani? Wewe utakuwa nani we mwenyewe?
Ngoja.
Ukuje upande hiyo Mount Kenya hautaweza.
Mlifanya ile kitu mnajua. Mlikataa baba. Sasa nani ako na hasara?
Mbona mnateseka saa hii?
Wachana tuambie.
Baba amepewa hazina na nyinyi mmepewa nini?
Si tuko pale bado tuko kwa gava. Si tuko na kiti kubwa kwa gava.
Mmepewa nini? Na mnataka kuimbichiwa nani?
Yako na nini? Si tuko na kiti kubwa kwa gava.
Gani?
Sisi tuko na deputy. Na bado ujue tuko na, na bado ujue tuko na defense.
Yenye haina kuku, yenye haina tishu, yenye haina tishu, deputy yenye haina tishu, mtazega hata
Bado tuko na defense. Bado tuko na defense. Tuko na defense bado.
Defense ni nani?
nyinyi.
Defense ni Masai bwana.
Ndio nakwambia wachana huyo ufala. Kalonzo nakwambia hiyo ufala wachana nayo. Wachana kujaribu kupanda Mount Kenya. Mount sijamtusi.
Usitusi Kalonzo. Ufala ni nini?
Tulia. Nimekuambia wachana kupanda. Hii mlima kuna design nyingine.
Hivyo.
Kuja na tactics zingine manzi. Kuja ucheze game yenye Kalonzo nani alicheza.
Nani?
Alicheza game zake fine. Kuja na game yenye unaweza uconfuse huyu mse wa Mount Kenya.
Nani?
Huyu mse wa Mount Kenya kuna kitu yenye anaweza kufonisika nayo. Na unikuje umdanganya na mambo ya majani na majani chai na maziwa. Vitu kaa hizo ndio unaweza mchocha nazo. Saizi ni ukikuja hapo sijui uanze kumwambia mambo zingine, sijui huyu mtu anafukuza ati akina Gachagua, wachaneni Gachagua kuja pande yangu. Chana kujitundura hiyo design. Unajitundura wewe mwenyewe. Unajitundura ile design. Kuja juu manze, uweze kubanja na watu hivyo. Kuja ubonge nao hiyo mambo ya nini? Kuja ubanje nao mambo ya majani, majani chai na hizo mambo za maziwa. Kuja ubonge nao usikizane nao. Na alafu achana nibonge kitu ingine, hii mambo ya madhiri. Leo kumekuwa na maandamano ya madhiri manze. Na hii madhiri hatujazina huo ni za nani? GEN Z walikuwa wametokea hizo maandamano na walikuwa wamekaa kupiga hizo madhiri leo. Tunataka tutambue hizi madhiri zilikuwa za nani. Na kama sio hivyo mpaka tuambiwe tarehe 8 ni za nani. Because sisi tutaanguka nazo kwa hizo rotecho. Hizi madhiri zinachafua sana. Na ndio umeona maGEN Z leo walikuwa wametokea kuchafua. Watambue hizi madhiri ni za nani. Juu hatuwezi kuwa tunachapua na familia moja, biashara tu zote ni zao. Kwani unapata huyo Rezo bado ameingia mpaka kwa biashara za nini? Za mahindi. Ulikuwa biashara ya kuku, ndio hiyo tena umekuja biashara mpaka za mahindi. Kwani wewe ni nani manzi hii Kenya? Hata mtu ako huku chini anafai achape nini zake venye inafai. Huyu jamaa anafai achape mboka zake huku chini.
Wachana hapa hivi kukujia hizo familia zako. Kwani Maroyal family ndio zitakuwa zinachapa tu nini huku mboka zao? Mwingine unapata amepanda nini za ashi huko kwake, mpaka sisi wenyewe tunashindwa kuziuza na zinafaa ziende China. Huyo msee ako na ufala sana hata yeye. Unapanda aje ash kwako? Hiyo kitu haifai. Nimekwambia hata nyinyi mtazega, hizi biashara mtaacha. Wachaneni hata sisi tufanye mboka.
Asante sana.